Ni siku nyingine tena, wapenzi watazamaji wa kipindi kipendwa, kipindi cha Lesoni Juma Hili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuendelea kutubariki, ameendelea kutupa afya njema, kaendelea kutupigania. Tumezunguka huku na humo duniani, lakini Mungu amekuwa mwema, ametufikisha katika siku hii nyingine, siku ya Alhamisi. Kabla tujaanza kujifunza na kujadili mambo mbalimbali katika lesoni hii, leo pia niko na rafiki zangu hapa. Ninaye Boniface. Boniface, karibu sana katika kipindi cha leo.
Asante sana.
Ninaye ndugu Brian, karibu sana katika kipindi cha leo. Mnajisikiaje kwa pamoja kuendelea kuhudumia jeshi kubwa la Bwana ambalo linatutazama na kutufuatia katika kipindi hiki?
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na nadhani ni nafasi ya pekee sana kupata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa nafasi hii.
Ni kweli tunaendelea kubarikiwa pamoja nayo unatufuatilia kila siku. Mungu endelee kubariki, endelea kubaki hapo hapo kila siku saa 2 kamili usiku, na tutabarikiwa pamoja nawe, na tunaendelea kupokea maoni, maswali na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza kupitia katika lesoni ambayo tunaendelea kujifunza. Ziko namba za simu hapo ambazo zinapita katika skrini yako. Hakikisha namba hiyo inakuwa karibu nawe ili uweze kuchangia, uweze kutupa maoni. Mungu akubariki sana unapojitoa kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Kabla tujaanza, ningependa kumkaribisha kaka Boniface kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa wema na fadhili zako. Tunashukuru kwa vile ambavyo umetupenda na unaruhusu tena tupate kusikia neno lako. Sisi pamoja na mtazamaji tunakusihi utufundishe, ukaturejeshe tena Bwana, katuangazie nuru ya uso wako, ukausamee uovu wetu na kutupatanisha nawe. Kwani tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Lesoni yetu imeendelea kuwa na mifululizo mizuri, na tumeendelea kubarikiwa kwa pamoja, na kama utakumbuka vizuri, lesoni yetu imekuwa ikitufundisha katika mafundisho ya wakati ya nyakati zilizopita. Masomo mbalimbali ya nyakati zilizopita ndio hayo leo yanajenga msingi mkubwa wa imani yetu. Kabla tujaendelea mbele na somo la siku ya Alhamisi, ningependa kumkaribisha ndugu Brian atoe tu picha ya nini ambacho tulikijifunza siku ya jana katika lesoni yetu, jinsi ilivyokuwa nzuri na tamu kwa kwetu sote.
Na asante mwenyekiti. Siku ya jana tulikuwa na somo la kipekee. Tulikuwa tunaangalia mfano wa mzabibu wa Bwana, tukiangalia taifa la Israel katika nyakati hizo ambapo Bwana analitumia kama mzabibu, au anajaribu kutumia lugha ya picha kuelezea kama mzabibu wake. Anapozungumzia kama mzabibu, tukaliangalia kwa mfano wa kwamba alikuwa amewapandikiza katika Misri, lakini baada ya muda fulani akaona kwamba mazingira huenda yalikuwa hayafai, akawachukua akaenda akapanda katika nchi ya ugeni, ambao akaenda akaondoa yale mataifa ambayo yalikuwa pale na kuweza kuwapanda pale. Lengo lake lilikuwa nini kuweka pale? Ilikuwa kwa ajili ya wao kuzaa matunda, maana yake kwamba nuru ya Mungu ikazidi kuwafikia watu wengine. Lakini pia tukaja tukaangalia taifa la Israeli linarudi nyuma, halifanyi kile ambacho Bwana alitegemea. Tukaja tukagundua kwamba linakuwa kama mzabibu mwitu, halizai yale matunda ambayo Bwana ametegemea atatoka kwake. Lakini zaidi sana tukaja kuangalia kwamba tegemeo lao linakuja wapi pale ambapo sasa wamekisha muasi Bwana. Tunakuja kuangalia kwamba linajaribu kutuelekeza kwamba tumaini lao bado linabaki kwa nani? Kwa Mungu kuweza kubadilisha mienendo yao. Tukaangalia sasa kwa tunaichukuaje hiyo somo kwa maisha yetu. Tukagundua pia sisi kama Wakristo tunasimama kama mzabibu katika wakati wetu. Kristo ametumia mifano ya mzabibu na tukaja kuiangalia kwamba tunapaswa kuzaa matunda mazuri na sisi kuwavuta watu kwa Mungu.
Asante sana. Na kama ilivyo kawaida ya mimea na miti ya matunda na miti mingineyo, kuna wakati pia inaweza ikaathiriwa na magonjwa au na wadudu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli pia, kwa wakati fulani waliweza kuathiriwa na imani za wale watu waliokuwa wakiwazunguka, ambayo ilipelekea Mungu kuadhibu na kuwapeleka kule Misri. Lakini ilikuwa ni somo la pekee sana. Mungu aendelee kutubariki na kutuongoza tunapokuwa tukijifunza. Isiishie tu kuwasema wana wa Israeli, na sisi tukumbuke kama somo lilivyotuambia jana, na sisi ni mzabibu ambao umepandwa katikati ya jamii ambayo imekuwa ikituzunguka. Leo pia tuko na somo zuri, somo ambalo linasema mamlaka ya juu kabisa ya Bwana katika historia. Ina maana pia somo linaweza likatupeleka tukaangalia huyu Mungu katika historia, jinsi gani alivyofanya kazi yake, jinsi gani alivyoishi na watu wake. Kwa kweli ni somo pia zuri ambao tunaenda kumuona Mungu katika historia na jinsi ambavyo anahudumia watu wake na mambo makubwa ambayo anaweza kuyafanya. Nimkaribishe ndugu Boniface kwa ajili ya somo la leo, atupitishe huku nao ukiwa unatufuatilia, ukiwa unajiandaa kuchangia na hata kuuliza maswali. Karibu ndugu Boniface.
Asante sana. Nafikiri tuko katika vilele kabisa, tunaelekea mwishoni mwa juma hili na somo zuri kabisa linalosema kwamba mamlaka ya juu ya kabisa ya Bwana katika historia. Na tunaona mambo makubwa matatu kama sio manne ya Mungu. Kwanza likianza na uumbaji, hii imebase kwenye Zaburi ya 135. Ni moja kati ya matendo makubwa ya Mungu ambayo yanatajwa katika Biblia. Lakini mbili, utaona ukombozi wa Israeli kutoka Misri. Yaani haya yakitajwa matendo makuu ya Mungu katika Biblia, utaona haya matendo yanajitokeza sana. Lakini jambo la tatu, Mungu kuwamilikisha Waisraeli katika nchi ya ahadi. Unaona kwenye Zaburi ya 135 ikielezwa vyema hapo, anasema alipeleka ishara, mstari wa 9, alipeleka ishara na maajabu kati yako e Misri, juu ya Farao na watumishi wake wote. Unaona yale mapigo 10. Aliwapiga mataifa mengi, akawaua wafalme wenye nguvu, hiyo ni 10. 11, Sihoni mfalme wa Amori na Ogu mfalme wa Bashani na falme zote za Kanaani. Akaitoa nchi yao iwe urithi wa Israeli watu wake. Kwa hiyo kuna falme za humu njiani Mungu alizisambaratisha kwa wana wa Israeli ili waweze kupita. Lakini unakuja kukuta hata nchi ya Kanaani mle yale mataifa makubwa yale yenye nguvu ambayo wale wapelelezi walipoangalia wakasema nchi ni nzuri ila mataifa hatuwezi, bora turudi. Lakini Mungu aliweza kuwamilikisha, na kama sifa tulizoziona mwanzo ni taifa dogo, watu wachache ambao hawajazaliwa kwenye mapigano, wamekuwa katika hali ya utumwa miaka 400, alafu wanakuja wanashambuliana na mataifa yenye ngome kubwa kama Yeriko, wanapigana na wafalme maarufu wa enzi hizo na wanakuja kwa Wakanaani na hapo wanapata ushindi. Utaona mahali fulani anasema mtu mmoja sio alikuwa anakimbiza watu 1000. Ni kwa uwezo tu wa Mungu, na haya ni matendo makubwa ambayo Mungu aliyatenda. Lakini cha kusikitisha bado tunarudi pale pale, hata katika wema huo haukuwazuia wasifanye uasi. Baadaye kwanza hawakutii maagizo ya Mungu. Mungu aliwaambia wafukuze wenyeji wa ile miji ya Kanaani, lakini wao wakajichanganya nao, hawakuwafukuza wote. Baadaye wakaanza kuabudu sanamu zao tena. Yaani wakajifanyia sanamu, vitu ambavyo haviwezi kusema, vinavyoelezwa katika hii Zaburi 165, haviwezi kusikia, vina vinywa lakini havisemi, vina macho lakini havifanyi. Ndivyo leo tulivyo. Yaani hata Mungu anatendea mambo makubwa, lakini baadaye tunakuja kuuza nafsi zetu kwa vitu ambavyo havina lolote, haviwezi kutuokoa. Labda kwa sehemu kidogo katika siku hiyo ya Alhamisi.
Asante sana. Katika somo hili pia tumeendelea kuona jinsi gani ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu. Yaani pamoja na mambo ambayo alikuwa akiyatenda, lakini ameendelea kuwa mwaminifu. Pale ambapo walipokuwa wakikumbuka na kutubu, Mungu anakumbuka maagano ambayo alikuwa ameweka na baba zao. Anaweza kuwaokoa, anaweza kuwaongoza. Na ndivyo leo tulivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba Mungu ameendelea kuwa mwaminifu pamoja na ukuu wake. Pale ambapo tutakumbuka tumefanya kosa na tukamwendea Mungu, huwa anatusamehe, na huyu Mungu huwa anaendelea kutubariki na anaondoa hata vikwazo katika safari. Kuna chochote ambacho umekipata katika siku ya leo?
Naam, kuna vitu vichache ambavyo naweza nikasema nimeviangalia katika somo hili na nikajaribu kutafakari. Najua kichwa cha somo kinasema kwamba mamlaka ya juu kabisa ya Bwana katika historia. Na najaribu kutafakari kwamba nikiangalia taifa la Israel na historia yake, na najaribu kuichukua picha ya taifa la Israel na historia ambayo ilikuwa inawazunguka. Yaani pamoja na kwamba Israeli walikuwa na historia yao, lakini pia mataifa ambayo walikuwa wanazunguka kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Hebu ukiangalia Bwana anapocheza katika historia hiyo utakuja kuelewa kwamba ni kweli Bwana ndio mwenye mamlaka ya juu kabisa. Hebu tuangalie ule mfano ambapo Yoshua anaambiwa aende achague watu kwa ajili ya kwenda kupigana vita. Na anapoenda kuwachagua watu, Bwana anasema sitaki watu wengi. Anawapunguza hadi anafika watu 300 ili kwenda kupigana vita. Akijaribu kuonyesha kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawa tunajipanga kama wanadamu, lakini mwenye mamlaka ya juu kabisa ambaye anaweza akaamua historia hii, labda hivi vita vitaishaje, anabakia kuwa Bwana. Najaribu kuangalia historia ya sana, tukija kuangalia taifa la nani, kitabu cha Danieli, tunajaribu kuangalia kwamba mamlaka ambazo zimepita. Tunaona uzuri zilivyoandikwa, yani kabla hata havijatokea Danieli anaonyesha nani historia nzima kabla haijatokea, ikijaribu tu kuonyesha ukuu wa Bwana juu ya historia hii yote. Kitu ambacho pia nadhani kinampelekea hadi mtunga Zaburi anakuja kuonyesha kwamba ibada ya sanamu au nimependa fungu la 135, fungu la 15 katika Zaburi ile ya 135 ambayo inasema sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Unajua mtunga Zaburi anapoangalia kwamba hivi hawa mataifa ambao walikuwa na miungu yao, je, mbona miungu yao haijawapa huu utabiri? Je, mbona miungu yao haijawapa huu ushindi? Anapokuja kuangalia kwamba Bwana anaposhughulika na taifa la Israeli, anagundua kwamba Bwana ndio yuko juu ya historia yote ya ulimwengu na ndiye mtawala wa ulimwengu wote. Kitu cha pekee cha ziada pia nimependa kukiangalia ni kwamba tunapozungumzia sanamu, mara nyingi watu wanajenga kichwani kwamba tunazungumzia labda ni vitu vya kuchonga ambao mtu ameiweka hapo, lakini sanamu ina maana gani?
Labda vitu vya kuchonga.
Labda tuweke kama swali tu, hivi tunapozungumzia sanamu kwa Mkristo tunamaanisha nini?
Yeah. Ningependa tuunganishe na swali ambalo liko hapa chini kabisa kwenye jumba hili, labda tupatie ili tunapolijibu tuunganishe pia moja kwa moja hapo.
Swali linasema tunawezaje kuhakikisha kwamba hatuna sanamu katika maisha yetu wenyewe? Kwa nini ibada ya sanamu inaweza kuwa rahisi kufanya kuliko tunavyotambua?
Ndio. Nadhani kama tunavyoona sanamu, sisi kwa taswira ya watu wengi tukisikia sanamu tunawaza kuchonga mti, kuchonga dhahabu, kutengeneza fedha, alafu ukaweka vitu pale. Kumbe katika maisha yetu tunaweza tukawa na sanamu nyingi sana ambazo tumejitengenezea. Maana inaonekana kwamba kitu kile ambacho tunakiamini kinachukua usikivu wetu, ambacho tunakipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu, hiyo tayari ni sanamu. Kitu ambacho tunaweza tukaweka usikivu wetu kiasi kwamba tukasahau sehemu ya Mungu juu ya hicho kitu, tayari ni sanamu. Kwa hiyo kwa taswira hiyo tunaweza tukalichukulia rahisi tunavyosema wanajitengenezea sanamu, wanafanya hivi, lakini sisi vitu vingapi ambavyo tunavisamini kuliko Mungu? Tunaweza tukasema tunathamini Mungu kuliko hivyo, lakini kuna wakati katika maisha tunakuta tunawekwa kwenye kona kwamba tuchague Mungu au hivyo vitu, na wakati mwingi tumekuwa tukivichagua hivyo vitu.
Na ukiangalia kiuhalisia, unajua katika maisha haya, kwa mfanyakazi ukimuuliza nitoe mshahara au nimtoe Mungu, mara nyingi wengi sana wako tayari wamtoe Mungu abaki mshahara, kwa sababu ndio kitu ambacho anaona ni cha kwanza katika maisha yake. Lakini kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya Mungu, ina maana hicho ni Mungu kwako. Ndio maana ukiangalia kwamba yani wewe Mungu kwa katika maisha yako huwa ni nafasi ya ngapi? Ukiuliza watu wengi atakwambia ni nafasi ya kwanza, lakini matendo yanadhihirisha Mungu kwake sio nafasi ya kwanza. Ndio maana hata kuna watu waliwahi kuongea vitu mbalimbali hata katika matoleo. Kama unakula zaka ya Mungu ina maana wewe ni Mungu. Tayari ushachukua nafasi kati ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo utagundua kwamba somo la leo limekuwa ni somo kuu likionyesha mamlaka na uwezo wa Mungu, lakini pia likituonyesha jinsi gani ambavyo mara nyingi tunajifanyiza vimungu vidogo katika maisha yetu.
Ndio.
Hata kupenda tu pesa. Niona kama mbona kitu kingine bado ni dukuduku katika siku.
Yeah. Naam, kuna kitu hapa nabaki nacho, kuna kitu cha ajabu ambacho anachokisema hapa kwamba wazifanyao watafanana nazo na kila mmoja anayezitumainia. Hii kauli ni ya msingi sana kutafakari. Yaani mtu anawezaje kufanana na sanamu na inakuwaje? Katika mwandishi anasema kwamba kwenye paragrafu ya pili hapa kama sio ya tatu, ya paragrafu ya mwisho hapa kutoka chini anasema
Ile kwa sababu uweza
baada ya nukta hiyo ya fungu ya Zaburi ya 135 mstari wa 15 mpaka 18. Soma hiyo nukuu.
Ya kuzitegemea sanamu kuna wafanya wanaoziabudu kutokuwa na tumaini na kutokuwa na nguvu kama sanamu zao zilivyo.
Yeah. Huo ndio ufananisho mtu anavyoelezea kwamba tunabaki bila matumaini, lakini kama sivyo na nguvu tunabaki bila nguvu.
ina maana ule
Labda pia niongezee tu kitu kidogo hapo. Unajua kuna watu ambao wamekuwa na nadharia hii kwamba dini nyingi ni za uongo. Wakiangalia kwamba kuna watu ambao wametegemea dini lakini hawajafanikiwa, au pia kuna watu ambao wako katika dini lakini maisha yao yanaonekana hayana maana. Na wakati mwingine wanasema basi mimi nitaishi maisha yangu na wala sitamwabudu Mungu huyu kwa namna yao. Lakini utakuja kugundua kwamba mwanadamu aliyeumbwa ameumbwa kama chombo cha ibada. Usipomwabudu Mungu kuna kitu unakiabudu.
Lazima ataabudu kitu kingine.
Na.
Yeah.
Ndio.
Tunaendelea kushukuru kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi, umetufuatilia, tumejifunza na tuna furaha kubwa kuendelea kujifunza nawe. Mungu akubariki sana popote pale ulipo unapokuwa ukitufuatilia, na tunaendelea kusisitiza, jitahidi kufanya wanafunzi katika maeneo yako. Hapo nyumbani tafuta watu ambao utakao unajifunza nao Biblia. Na bahati nzuri mpango wa shule Sabato umeendelea kuwa mwema ukituhimiza pia katika masomo ya Sauti ya Unabii. Endelea kuwafanya watu wanafunzi katika mazingira yako. Mungu akubariki sana, na ninakualika pia kesho tunapoenda kuhitimisha somo letu zuri ambao tutaliangalia somo katika mapana yake na kwa ufupi. Mungu atakubariki sana. Jiandae vizuri katika somo la kesho ili tuweze kushiriki kwa pamoja. Hebu tupate kuomba tunapoenda kuhitimisha kipindi hiki chetu cha leo. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema tena katika kipindi hiki cha leo. Umetubariki sisi pamoja na watazamaji wetu. Tunaendelea kuwa na furaha kwa jinsi ambavyo unatutumia na unavyowatumia wapenzi watazamaji katika kipindi hiki. Endelea kutupa muunganiko ulio mwema na usikivu mwema, na endelea kutuelewesha vyema katika masomo haya, ni katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Amen.